Wagwan, mpenzi anasema ni wewe pekee ndiyo unaujua moyo wangu, popote niendapo na kuwaza wewe, ndoto yangu kubwa ni kuwa na wewe. Tafadhali rudi nyumbani, tuwe pamoja, tusawazishe matatizo yetu. Najua nimeuvunja moyo wako, lakini tafadhali naomba achilia uchungu uende. Hakuna mwingine tena wa kubeba maumivu yako isipokuwa mimi. Kila uendako nitaambatana nawe, kamwe sitakuacha. Marafiki zangu wa Nova Recap, karibuni tena katika wakati mzuri na tuenjoy utamu wa filamu zetu. Filamu inaanzia ofisini. Kuna bosi anagoma kinoma, anawafokea wafanyakazi wake kwa nini wameharibu kazi, wanaandika ripoti za kitoto kabisa, hazijashiba maelezo. Huyu bosi anaitwa Natasha. Hapa pembeni kuna wafanyakazi wawili, huyu wa kiume anaitwa Cletus na huyu wa kike anaitwa Lola. Ila jamani, huyu wa kike naomba tumuite Miss TIA au NIT. Anyway, tuache tu tumuite Miss TIA. Sasa baada ya bosi kuwafokea wafanyakazi wake, mwishowe akawaambia waondoke wakarudie ile kazi upya. Ila wakati wanaondoka, bosi Natasha akamwambia huyu wa kiume, Cletus, baki kwanza hapa, nina mazungumzo ya kina na wewe. Jamaa alipobaki, bosi akainuka kwenye kiti akielekea upande alioko mchizi. Alipomfikia akamwambia, I'm sorry kwa kugomea baby, lakini si unajua kazi nayo ni muhimu. Hakuna shida, wewe ni bosi wangu na una haki ya kunigomea tu. Lakini si unajua wewe ni zaidi ya mfanyakazi kwangu. Sasa hapa tutambue jambo moja, huyu mfanyakazi na bosi wake wana mahusiano ya kimapenzi. Ila Cletus leo anaamua kumchana bosi wake ya kwamba naomba mambo yetu yarudi kama zamani, mimi nibakie mfanyakazi wako na wewe ubakie bosi tu, mambo ya mapenzi tuyaache kabisa. Baada ya kuzungumza vile, jamaa akaondoka. Japo bosi anaonekana kabisa akili na moyo wote vimezama kwa huyu mchizi na hawezi kumwachia, kizembe tu. Tunaachana na hawa kwanza, tunakuja upande wa pili, tunaona kuna gari moja safi inasogea maeneo fulani. Anayeshuka ni bwana Cletus. Jamaa anaenda kwa mrembo mmoja, halafu anavutana pembeni huku kwenye kamti hivi. Hapo kila mmoja anabaki kumwambia mwenzie, nimekumisi mpenzi wangu, nimekumisi baby jamani. Sasa mrembo huyu jina lake anaitwa Aurora, anaishi na baba yake tu. Sasa leo jamaa amekuja kumuiba mrembo, anataka aende naye nyumbani kwake, wakapike, wapakue na kula. Aurora akatia ugumu hapo, ila kama wanavyosema wahenga, hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Binti akakubali na mara pap wakaibuka nyumbani kwa Cletus na wakafanya mambo yao. Siku iliyofuata Cletus yuko ofisini anamwelekeza bosi wake mambo fulani fulani ya kikazi, lakini bosi akazidiwa. Katikati ya somo akaanza kuomba mlija akate kiu yake. Mara anamshikashika, jamaa anakataa. Anamwambia, Natasha, wewe ni bosi wangu, tafadhali tulishavunja haya mahusiano yetu. Cletus, funga mlango bwana, njoo, mimi mwenzio nimekumisi. Wakiwa wanaongea, mara pap Mr. Yei akaingia ndani bila kupiga hodi. Bosi Natasha akauliza, wewe tangu lini unaingia ofisini kwangu bila kupiga hodi? Samahani bosi, nimetingwa tu. Basi hiyo ndiyo ikawa ponapona ya Cletus. Jamaa akapata nafasi ya kuchomoka ofisini kwa bosi wake. Lo, mambo ya mabosi hayo. Sasa upande wa pili huku mrembo Aurora alikuwa anafagia nyumba hapa. Wakati baba yake anatoka, mara ghafla mrembo akapatwa na hali ya kutapika, basi akakimbia pembeni. Aliporudi mzee akauliza, Aurora, uko salama binti yangu? Ah, ndiyo dadi, niko salama. Basi mzee akamwaga binti yake na kuondoka. Ile mzee anaondoka tu, binti akaingia ndani, anaenda kutapika tena kwa mara nyingine. Hapa kuna walakini unaendelea. Huku upande wa pili Cletus amekaa anaongea na mama yake kwenye simu, maana leo ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa ghafla anaona simu ya mpenzi wake inaingia. Alipopokea, Aurora akamwambia jamaa, Cletus, nina mimba yako jamani. Jamaa akainuka alipokuwa amekaa, akabwatuka kwa furaha, maana hakutegemea hizi ni habari njema kwake. Cletus akampa ahadi mpenzi wake ya kwamba leo nikitoka tu kazini na kuja hapo kwenu kujitambulisha na kuweka kila kitu sawa. Aurora alipomaliza kuongea na simu na mpenzi wake, alikaa chini akijifikiria itakuwaje sasa, namna gani mrembo ataweza kumwambia baba yake kuwa yeye ni mjamzito, wakati baba yake anajua kuwa binti yangu wala hana mambo ya wanaume. Hapo sasa Cletus alipotoka hapo akajiandaa kwa furaha sana, anaenda zake kazini. Leo amefika tu mlangoni akapokelewa na Mr. IA, akamuisha happy birthday, alafu akamwambia nenda ofisini kwa bosi moja kwa moja, anakuhitaji. Jamaa alijua tu kuwa hapa ameitiwa mapenzi. Alipoenda ofisini, bosi Natasha na yeye akamuishi jamaa happy birthday, alafu akampa zawadi. Jamaa alipoifungua ile zawadi anakutana na viatu vya mtoto mdogo. Sasa akauliza, Natasha, hii ndio nini sasa? Viatu vya mtoto mdogo hivi mimi navifanyia nini? Mrembo Natasha akamjibu mshikaji, ha, jamani Cletus, kusoma hujui, hata picha huoni. Nina mimba yako Cletus, nimeenda kupima leo hospitali. Hapo sasa mambo yanaanza kunoga. Cletus anashangaa, inakuwaje tena una mtoto wangu tumboni mwako? Jamaa akiwa amechanganyikiwa, Natasha wala hana mashaka, ana furaha kinoma, anafurahia kuzaa na mchizi na tena anampa makaratasi ya hospitali. Hapo sasa mambo yanaanza kunoga. Cletus anashangaa, inakuwaje tena una mtoto wangu tumboni mwako? Mapenzi yenyewe tulifanya mara moja tu, alafu leo hii unakuja kuniambia una mimba. Jamaa akiwa amechanganyikiwa, Natasha wala hana mashaka, ana furaha kinoma, anafurahia kuzaa na mchizi na tena anampa na makaratasi ya hospitali. Cletus aliposoma zile karatasi, kigugumizi kikamwanza muda huo huo. Natasha, utatoa mimba maana hatujafunga ndoa kabisa mimi na wewe. Na huyu mtoto ni bahati mbaya tu. Cletus, huyu mtoto sio bahati mbaya, na hapa nilipo nina miaka 30 tayari. Kwa hiyo sitoi mimba, na kama ndoa tutafunga tu, wala usijali. Jamaa alibaki na mawazo kinoma, huku mrembo anafurahia. Akachukua ile zawadi akamfungashia kwenye bahasha, akamwambia hii ukienda huko nyumbani kwako nenda nayo. Cletus alipotoka ofisini kwa bosi wake, jamaa alikuwa amechanganyikiwa kinoma, akaondoka moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Kumbuka alimwahidi mrembo wake kuwa angeenda nyumbani kwao kuweka mambo sawa, ila jamaa hakwenda kwa sababu hapo alipo amechanganyikiwa. Ana wanawake wawili ambao bila kutegemea wote wamepata mimba kwa wakati mmoja. Sasa Aurora anapiga simu anauliza, Cletus, mbona hukuja? Baba yangu nahisi anaanza kuwa na wasiwasi na mimi. Jamaa anakosa majibu, anabaki kujiumauma tu. Simu ikakatwa. Siku iliyofuata Aurora akaenda nyumbani kwa Cletus, anataka mwafaka wa namna gani wataitoa ile mimba, kwa sababu Aurora yeye anaamini bado hajajipata kimaisha, hivyo itakuwa ngumu kwake kulea mtoto. Sasa wakiwa wanazozana hapa, mrembo anataka kutoa mimba na Cletus hataki mimba itolewe. Basi mrembo akakasirika, wakati anaofungua mlango anataka kuondoka, ghafla bosi Natasha na yeye anaingia. Hey, wanawake wawili wamekutana nyumbani kwa msela. Sasa Cletus akaanza, Aurora, huyu ni bosi wangu, anaitwa Natasha. Mrembo wala hakusikiliza, akafungua mlango akaondoka zake. Hiyo ndio ikawa ponapona nyingine ya Cletus. Bosi Natasha kwa upole akauliza, Cletus, mbona nakupigia simu zangu na wala upokei? Sijaona simu zako bosi. Na vipi, umefikiria namna kutoa huo ujauzito au? Hili swala lilimchekesha sana Natasha, akamjibu, ha, hilo haliwezekani. Huu ujauzito nitautunza na nitaulea mimi na wewe baba wa mtoto. Sasa hapa inabidi tuelewe kitu kimoja. Cletus anataka kuitoa mimba ya bosi Natasha ili atunze mimba ya mpenzi wake Aurora. Ila sasa mambo hayawi kama anavyotaka yeye. Natasha hataki kutoa mimba, na huku kwingine Aurora sasa yeye ndo anataka kuitoa ile mimba. Bosi Natasha alipoona jamaa anachelewa chelewa, akainuka na kutoa pete akimwambia Cletus, kama unahitaji kuzaa ukiwa ndani ya ndoa, basi wala usijali, nimekuja na pete yangu, funga ndoa na mimi na tulee mtoto wetu vizuri. Cletus akaona da, hivi huyu bosi mbona king'ang'anizi hivi? Jamaa akakataa kumchumbia bosi wake, akamfungulia mlango na aondoke. Bosi ndio kwanza ameona kama vile huu ni mchezo, akaufunga mlango kisha akaweka pete mezani akamwambia, sikiliza Cletus, nioe mimi then uwe mkurugenzi wa hii kampuni yangu. Mimi umri wangu umeshaenda sasa hivi na nimekupenda wewe. Jamaa akakaa vizuri kwanza, kisha akauliza, kwa hiyo Natasha, unasema kwamba nikikuoa tu ile kampuni nitakuwa naiongoza mimi au? Ehe, hivyo hivyo Cletus, tukifunga tu ndoa kampuni ni yako. Wandugu, mnaona mapenzi yalivyo eh? Mapenzi ya siku hizi yamegeuka somo lenye ukakasi sana. Kijana wetu Cletus amewekewa dau nono mezani, ila ni dau chungu tamu.
Hapa ameingia ndani ya ofisi ya bosi wake, anaikagua. Kinachomzuia kukaa kwenye hicho kiti sasa ni mdomo wake tu kusema neno ndiyo, nimekubali kukuoa bosi wangu. Wakati anafikiria, Miss TIA akaingia akauliza, umemkubalia bosi au vipi? He, aka kadada kambea. Cletus akamjibu, nimemwomba anipe muda kidogo nifikirie. He, hivi wewe hapo kuna cha kufikiria? Unataka kufikiria nini? Yaani pesa ziko nje nje, wewe unataka kufikiria kitu gani? He? Miss TIA alipomaliza kudownload umbea akageuka na kuondoka zake. Cheki anavyotembea. Sasa ndugu yetu Cletus akaondoka kwanza na kwenda moja kwa moja hadi kwa mpenzi wake wa kweli, yule mrembo Aurora. Jamaa alienda kujihakikishia, je, hivi ni kweli Aurora ameamua kutoa ile mimba au anatania tu? Alipomuuliza mrembo akamjibu, ndiyo, natoa hii mimba, nimeongea na rafiki yangu amesema atanisaidia. Basi jamaa akaona hapa sina changu tena, anageuka na kuondoka. Lakini Aurora anamuuliza kwa uchungu, Cletus, najua unaondoka, ila natumaini hata nikitoa ujauzito bado haitakuwa mwisho wa mapenzi yetu eh? Cletus akamjibu tu, haya ni maamuzi yako wewe mwenyewe, mimi wala sihusiki. Nilitaka utunze hii mimba, ila umeamua kuitoa. Kila la heri mama. Mchizi amerudi home, hapo ni mapombe tu kwa kwenda mbele, anatuliza machungu ya matatizo aliyoyasababisha kwa mapenzi yake mwenyewe. Siku iliyofuata jamaa akaenda ofisini kwa bosi wake, akamwambia, nipo tayari kufunga ndoa na wewe Natasha. Mrembo akafurahi kinoma, akamshika na kumpeleka kwenye kiti chake, akamkaribisha hapo, huku anamwambia, emu onja utamu wa hiki kiti changu kwanza. Imagine baada ya siku chache tu wewe ndio utakuwa CEO wa hii kampuni. Oh baby, tufunge ndoa mapema jamani. Sasa Natasha anataka wafunge ndoa mapema, hana muda wa kupoteza. Yaani kiufupi huyu bosi ndiyo ameyashikilia haya mahusiano. He? Huku upande wa pili Aurora amepiga simu kwa rafiki yake, wanazungumza namna gani wataitoa ile mimba. Binti amemaliza tu kuongea na simu, anageuka anakutana na sura ya baba yake. Mzee anakuna kichwa, haamini maneno anayoyasikia. Aurora, hebu njoo nifinye kwanza hapa, maana sielewi kabisa, nahisi kama naota hivi. Aurora, imekuwaje binti yangu? Baba zamani, I'm sorry dad. Binti analia, anaomba msamaha kwa baba yake, lakini mzee anaelewa sasa. Binti akatoka nje hapo, mzee akamfuata huko huko. Aurora, ndio umefanya nini binti yangu? Yani nilikuwa nawatambia wazee wenzangu kuwa nina mtoto mwenye heshima kuliko hata wao. Ha, umenivua nguo binti yangu, umenivua nguo Aurora. Mzee akamtimua binti yake, hataki kabisa kumuona hapa nyumbani. Sasa huku upande wa pili, maisha ya Cletus na bosi Natasha kama wachumba ambao suni tu watafunga ndoa yameanza. Bosi hana muda wa kupoteza kabisa, yaani kaja na mabegi yake nyumbani kwa mchizi. Usiku umefika, jamaa amekurupuka usingizini, anashangaa mbona mrembo simuoni na tulilala wote hapa, inakuwaje sasa? Basi akaamka na kuanza kumtafuta. Jamaa akaenda mpaka sebuleni, anamkuta binti anavuta fegi na kunywa pombe kali. He, Natasha, unavuta sigara? Ha, jamani Cletus, si sigara tu hii, sigara yenyewe kamoja tu hapa. Ah, nisikilize wewe mwanamke, wewe si una ujauzito? Imekuwaje unavuta sigara, unakunywa na mipombe pombe yako hii? Jamaa akamnyang'anya vile vitu, akamuonya, siku nikikuona tena unakunywa na kuvuta, tutagombana humu ndani. Basi akambeba na kumpeleka chumbani. Hapo sasa ndoa ndoano imeanza mapema hata kabla hawajaifikia ndoa yenyewe. Siku iliyofuata asubuhi, kabla hata hawajaamka, huku nje mlango unagongwa kwa nguvu sana. Anayegonga ni mzee, tena amekuja na binti yake. Mzee anaita, Cletus, Cletus, fungua mlango. Sasa kumbe jamaa anasikia vizuri ila anashindwa kuufungua mlango. Mara pap Natasha akaja akaufungua mlango, mzee akaingia na mia mpaka ndani. Kwa hiyo wewe ndio kijana ambaye umempa mimba binti yangu eh? Natasha akashangaa, he, mimba? Wewe si ulisema wewe ni binamu yako? Ile siku nimewakuta hapa. Hapo hapo Aurora na yeye akaunga, he, binamu? Mzee na yeye akajazia, he, na wewe ni nani hapa? Mimi ni mkewe mtarajiwa na nina ujauzito wake hapa nilipo. Hapo sasa mzee akaona huyu kijana kumbe ni mpuuzi sana. Mzee akafungua mlango na kuondoka zake, hataki tena maneno hapo. Cletus, sitokusamehe kamwe. Aurora na yeye akamwachia ujumbe huyo jamaa na kuondoka zake. Sasa kipengele kimebaki kwa Cletus na mpenzi mke wake wa mchongo. Cletus, si ulisema hilo ni binamu yako eh?
Sasa kwa taarifa yako, hii mimba sitoi na ndoa tutafunga. Mrembo akaondoka zake. Cletus amebaki tu na mawazo sasa, inakuwaje amewatia mimba wanawake wawili, na kila anavyochelewa kufanya maamuzi mzigo ndio unazidi kuwa mzito tu. Huku nyumbani mrembo Aurora akafukuzwa kwao na baba yake. Binti aliomba msamaha we, ila wapi, mzee hataki kabisa kusikia. Sasa moyo unaopenda bwana huwa na tabia zake, hata ulazimishe vipi, kuna wakati utafikia utatamani kurudi kule ulikopenda. Hii hali ikaanza kumkuta bwana Cletus. Usiku anachomoka kitandani, anaenda kumpigia simu Aurora, ila kila anapojaribu binti hapatikani kwenye simu. Baada ya kumkosa kwenye simu, jamaa akaja mpaka kwenye kibanda ambacho ndipo yalikuwa makutano yao. Mchizi akaangaza huku na kule, basi akamwona mrembo wake amekaa huku nyuma, akaenda kumuongelesha. Aurora, I'm sorry kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Naomba nijielezee, niliweke hili swala. Aurora, mbona uko na mabegi? Baba yako amekufukuza au imekuwaje? Mrembo akaona huyu ananipigia makelele tu hapa. Binti akachukua begi yake na kuondoka, hataki utani kabisa. Cletus anamsimamisha mrembo wake na kumweleza namna ilivyokuwa, lakini binti hataki kabisa kuelewa. Cletus akajikuta amempoteza mwanamke wa moyo wake. Sasa baada ya Cletus kumtafuta mpenzi wake Aurora kwa siku nyingi na akamkosa, jamaa akaona sio kesi, ngoja niende nyumbani kwa baba mkwe nikajaribu bahati yangu, huenda nitamshawishi mzee arudishe moyo wake nyuma. Jamaa akaenda. Sa nimekuja kumuulizia binti yako. Maana sijamuona siku nyingi sana na nina wasiwasi. Ah, kijana umekuja eh? Okay, pita ndani tuzungumze. Cletus akaona huyo mzee alivyo na hasira hivi, sijui kama nitatoka salama. Mchizi akajitia ujasiri, then akaingia ndani. Alipoingia tu mzee akafunga mlango kwa funguo, kisha akamwambia, kijana, kaa pale tuongee vizuri. Tuongee kama wanaume, mimi na wewe. Ehe, hem niambie kipi kimekuleta hapa? Cletus akaanza kujieleza pale. Saa kiukweli nampenda sana binti yako na nimekuja hapa kuweka mambo sawa. Nimekosea, naomba unisamehe na nipo tayari kulibeba hili jukumu mzee wangu. Naomba ridhaa yako tafadhali. Mzee wangu, naomba nimuoe binti yako. Mzee akauliza, unataka kumuoa binti yangu eh? Ndiyo mzee wangu. Basi mzee akamwambia jamaa, subiri hapo niende nikakuitie. Mzee alipoingia ndani, jamaa amekaa zake hapa anasubiri kuitiwa mpenzi. Ghafla tu kiatu kimerushwa kutoka ndani huko. Vup! Mzee, imekuwaje tena? Mzee hakwenda kumuita mwanawe wala nini. Alienda kuchukua kichapio, hataki kabisa swala la ujinga. Hapo sasa mtafutano ukaanza. Sasa mchizi alivyotoka huko akiwa na hasira ya kupigwa, akarudi mpaka nyumbani kwake. Anamkuta Natasha anaongea na wedding planner. Jamaa akamwambia, Natasha, hapa hakuna ndoa tena. Mimi na wewe hatuwezi kufunga ndoa yoyote ile. Ugomvi ukaibuka. Natasha hataki kabisa kuelewa habari za kuto kuwepo kwa ndoa. Ila ndio hivyo, mchizi amekuja kulimwaga hapo, hataki tena mambo ya ndoa. Natasha akaenda kuchukua mabegi yake na akaondoka zake kwa hasira. Siku iliyofuata jamaa akaenda tena nyumbani kwa baba mkwe. Mzee amerudi kutoka kwenye mizunguko yake, anamkuta amekaa hapa nje. He, we kijana, umerudi tena, kumbe haunijui eh? Subiri kwanza nikuonyeshe. Mzee, tafadhali, tafadhali mzee, nisikilize basi mzee wangu. Mwanao sijui aliko, hajafungua kile kioksi chake tangu ulipomfukuza. Hivi hauna wasiwasi na binti yako alipo? Umjali binti yako? Unahisi watu watakucheka, lakini leo hii ukidondoka hapa, nani atakusaidia we mzee? Cletus aliongea maneno mazito sana kiasi mzee akamuelewa mchizi. Basi zikaanza jitihada za kumtafuta binti popote pale alipo apatikane. Wakapiga simu kwa marafiki lakini wakamkosa. Basi wakaamua kurekodi video jamaa pamoja na baba mkwe wake wanamuomba binti popote pale alipo arudi nyumbani. Aurora akaiona ile video kupitia simu ya rafiki yake. Baada ya kuiona tu ile video, siku iliyofuata mrembo akaamua kurudi nyumbani, anakutana na mzee wake hapa, wanafurahi kinoma. Sasa huku upande wa pili, Cletus ameitwa ofisini na bosi wake. Jamaa amefika mpaka ofisini pale kuitikia wito. Ghafla anapewa barua na bosi wake, barua ya kufukuzwa kazi. Tena bosi akampa na maneno mazito, akamwambia, wewe ni kijana mpumbavu sana. Nilikuwa nakupa viatu na karatasi feki ili uhisi nina mimba yako. Nilikuwa nakudanganya tu.
Nilitaka mtu wa kufunga naye ndoa, ila sasa kwa kuwa umeamua kuniacha, basi na mimi nakufukuza kazi, nenda zako. Cletus na yeye akapandisha mabega juu, sio kinyonge, akamwambia bosi wake, unajua watu walisema wewe ni mjinga eh? Ila nahisi nilikuwa sijui wewe ni mjinga kiasi gani, ila sasa hivi nimeshajua. Jamaa akatoka ofisini kwa bosi wake akiwa hana kazi, na hapo akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa mpenzi wake Aurora. Cletus, umekuja kufanya nini hapa? Mrembo akauliza. Cletus akamjibu mpenzi wake, Nimemfukuza bosi wangu nyumbani kwangu, nimepoteza kazi yangu pia kwa kufanya hivyo, lakini sitajali chochote. Alinidanganya na mimba yangu, lakini si kweli. Nimezunguka bado najikuta narudi mikononi mwako tu, Aurora. Najua nimeuvunja moyo wako, lakini tafadhali naomba achilia uchungu uende. Hakuna mwingine tena wa kubeba maumivu yako isipokuwa mimi. Kila uendako nitaambatana nawe, sitakuacha tena mpenzi. Cletus akapiga goti chini, akatoa pete na akamuomba amchumbie bibie Aurora. Binti bila kupepesa macho na yeye akamkubalia mchizi. Sasa jamaa amempata tena yule mrembo aliyehisi kuwa huenda ameshampoteza, na safari hii wamepiga na hatua kabisa ya kuingia kwenye uchumba ambao mzee wake pia ameubariki. Hii ndiyo happy ending. Wagwan, ngoja niwaache na hili swali. Ingelikuwa wewe mwanaume mwenzangu umeingia kwenye msalala kama huu, bosi wako kazini ana mimba yako na girlfriend wako mtaani ana mimba yako, je, ungefanyaje? Tukutane next time. Ciao.